There have been some reactions and conversations after President William Samoei Ruto donated 20 million on Jesus Winner Church Ministries in Roysambu. In social media, some youths are now threatening to occupy the church. The big question in the conversation is therefore, where is the source of the funds in which the president is donating to churches? In the service, the president of Kenya donated 20 million and promised to raise 100 million with his friends ahead of the building of church. Before we go on, remember to subscribe, to like and share for more videos.
Mwisho kabisa, najua nimelaumiwa mara nyingi sana kwa mambo ya matoleo kanisani. Nyinyi mnajua. Nyinyi mnajua. Si mnajua hivyo? Lakini hii ya Jesus Winner hii. No. Hapana. Si ndio? Sikizeni, sikizeni ndugu zangu wa Kristo. Wakati tunamtolea Mungu, hatumpatii binadamu. Si ndio? Matoleo tunayotoa sio kwa sababu tunampatia Bishop Mwai. Hatupatii congregation hii, tunampatia Mungu. Si ndio? Na mimi nimejaribu sana kutafuta kwa Biblia. Na mimi ni msomi wa kiasi wa Biblia. Nimejaribu kutafuta mahali inasema ati ukimpatia Mungu unarudishiwa na askofu. Iko mahali? Nyinyi mumesoma? Si ndio jameni? Si tunampatia Mungu? Na wengine wetu, mimi nikiweko, I am a product of giving to God. And I am unapologetic about giving to God. And I do it on the firm foundation of the scriptures. So, Bishop, katika ujenzi wa kanisa letu hapa, mbali na mbali na ile yote tumesema, mbali na kupatiana title deed, mbali na kusema wanajeshi wasimame kando, mbali na kutengeneza barabara, si ndio? Mimi mwenyewe nitatoa milioni 20 kwanza. Yeah? Haya. Si ndio? Sawa sawa. Basi mtaanza kupanga panga hiyo maneno wakati unasemekana mnajenga jenga. Alafu mimi nimekubali pia nitakuja tufanye harambee pamoja. Sawa, Jesus Winner? Na hiyo harambee nataka mnisikize vizuri. Si ndio? Nataka mnisikize vizuri. Na kwa hiyo harambee, vile huyu Kororia amesema, huyu Kororia alisema hapa, ako wapi huyo Kororia huyu? Alisema hapa iwekwe polling station hapa ndio msichanganywe na watu wengine, ijulikane nani amesimama wapi. Na mimi kwa hiyo mchango Ya kanisa, hata mimi nataka nipatiwe polling station yangu. Nipangane, si ndio? Niende nipangane mimi na marafiki zangu. Nasikia Bishop? Niende nipangane mimi na marafiki zangu, tutafute milioni 100 tulete. Asanteni sana. Asanteni sana. Asanteni sana. Asanteni. Asanteni. Sikizeni. Sikizeni. Asanteni sana. Nawaambia hivi, kanisa hii tutajenga ili tuweze kuwaibisha maadui wa taifa letu la Kenya. Yes. Mimi nawapenda sana. Mungu awabariki siku zote. Thank you very much.
William Samoei Ruto said he wanted to put his enemies to shame by building the church. The head of state further criticized some members of clergy for criticizing the government and the government projects. The head of the state also gave some parcel of land to this church which belonged to KDF. He therefore directed 20-acre land to be given to this church, which was linked to Uchumi Supermarket. Thank you for watching this video. Remember to share, to subscribe and like.